Malizika kwamba ameondoka na ushindi wa mabao 2-0 na wewe umeonekana kwamba umeshinda goli moja. Kwa hiyo labda ilikuwa changamoto, yani wepesi ulikuwa katika sehemu gani? Labda
Tunamshukuru Mungu amemaliza mchezo salama, lakini wepesi wetu tuliingia kwa wapinzani, tulisema tuwahi kuwafunga kabla hawajachangamka. Wakija kuchangamka mechi itakuwa ngumu. Tulifanikiwa hicho kipindi cha kwanza, tukapata goli moja, tukasema hatujaridhika, tutarudi tena na kuongeza goli jingine.
Mchezo mliotegemea utakuwa wa aina gani?
Tulitegemea mchezo utakuwa mgumu na wapinzani hawatakuwa rahisi, lakini sisi tumechanga karata zetu vizuri, tumeweza kupata pointi.
Labda kuanzishwa kwa mashindano haya na mchezo wa leo, kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi?
Kwanza mashabiki wamejitokeza kwa wengi, wamekuja kutusapoti, ni jambo zuri na jambo ambalo linavutia na linapendeza kwenye michezo. Kwa hiyo tunawashukuru sana.
Una wito gani?
Wajitokeze kwa wingi kila wanapoanzishwa ili tamasha au haya mashindano, wajitokeze kwa wingi, hatutawaangusha.
Mipango yako wewe mwenyewe binafsi kwa upande wako wewe, kitu gani ambacho umejifunza zaidi katika mchezo wa leo?
Tumejifunza ni kuwa pamoja, wachezaji wacheza ligi ya Tanzania bara na wacheza hapa, tumeitana kuwa kitu kimoja. Kama ile pesa tutapata wachangia watoto wale ambao walikuwa hawajiwezi kidogo. Tumejifunza mambo mengi, ila yote kwa wote tunawashukuru sana. Asante pia.